Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa kuolewa na nabii wa uongo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Sasa tulipotoka ndipo nilipoweka wazi hisia zangu kuhusu nabii kwa rafiki yangu Lizi au Eliza. Nilimwambia Lizi, huyu nabii wako kweli amenitaka nikeshe hapa? Ni kweli kwa ajili ya maombi au ana mambo yake mengine? Lizi akanijibu, mimi sijakutana na hilo la kuombewa kwa maombi ya kukesha, lakini najua huwa yapo kwa baadhi ya hawa watumishi. Sasa sijui huyu. Nikamuuliza, si tutakuwa wote, yani tutakesha wote? Lizi akasema, unajua mama na tenda ya kupeleka chapati kule mjini. Sasa kila siku naamka saa 10 alfajiri kuanza maandalizi. Kwa hiyo rafiki yangu nitashindwa. Nikamwambia sasa mimi pale nilikubali kwa sababu wewe ulionyesha utakuwepo katika kukesha. Ina maana ulitaka nimdanganye mama. Lizi akaniambia, Mariam, unataka kuniambia humwamini nabii wa Mungu? Kama humwamini utaponaje sasa? Hujui kama uponyaji kwa njia ya maombi lazima utangulize imani mbele. Tulimaliza mazungumzo na Lizi kwamba niko tayari kukesha. Lakini sasa kukesha ninavyojua mimi huanzia saa 2 au saa 3. Sasa muda ule ilikuwa saa 6 mchana. Hilo nilimuuliza Lizi, akasema tukirudi kutoka kununua vitu alivyotuagiza nabii tutamuuliza. Basi tulikwenda madukani kununua vitu tulivyoagizwa. Chumvi ya mawe ndiyo ilitusumbua kuipata, lakini hatimaye tuliipata. Tuliporudi tulikuta hakuna mtu hata mmoja. Mlango wa nabii ulikuwa wazi, lakini mwenyewe hakuwepo, maana tulipiga hodi bila kuitikiwa. Tulikaa mahali chini ya mti wa mwarobaini kumsubiri. Na baada ya nusu saa alitokea akiwa amebeba mfuko. Alitukaribisha ndani kwake sebleni huku akisema, niliacha mlango wazi kabisa ili mjue sijakwenda mbali. Kumbe kwenye ule mfuko alibeba chakula, yani chipsi kuku 3 na maji na soda. Alifungua huku akisema tule wote. Nilimwona Lizi akiwa hana wasiwasi na mapokezi yale ya nabii, hasa kwenye kutununulia chakula. Nasema hivi kwa sababu mimi namjua vizuri Lizi, ni rafiki yangu kipenzi. Yeye alichukua kipaseli chake huku akinipa na mimi changu kama vile yeye ni mama mwenye nyumba. Tulikula wote zile chipsi kuku, kila mmoja wetu na kipaseli chake. Tulipomaliza Lizi alichukua mabaki na kuyatia kwenye mfuko na kwenda kutupa nje kwenye fuko la taka. Basi baada ya kupita nusu saa tukiwa tunaongea, nabii alitoka, sijui alikwenda wapi. Mimi nikatumia nafasi ile kumwambia Lizi, hivi vyakula vya manabii mimi siviamini sana. Lizi akacheka sana akaniambia, yani wewe Mariamu huna imani kabisa na watumishi wa Bwana. Kwa nini lakini? Hivi mambo yako yatapotea kweli? Mimi mwenzako mambo yangu yameshaanza kuninyokea. Mara nabii akarudi. Lizi akasema mbele yetu wote, jamani, mimi nakwenda. Nabii nakuachia huyu rafiki yangu. Naamini kwa maombi yako ya usiku kucha, mambo yake yatanyooka sawasawa kama yangu. Nabii akajibu, Bwana atatenda, kikubwa ni imani tu. Basi nabii alimtoa Lizi hadi nje akarudi. Na alipokaa tu nabii akasema, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu wa nabii. Alitaja jina lake.
Mungu ameniambia mbali na kukuombea ili mambo yako yanyoke, lakini pia unatakiwa kuolewa. Nimeambiwa usikie sauti hii bila kubisha. Akaendelea, nimeulizia mtu gani ana sifa ya kukuoa, nikajibiwa ni mimi nabii. Kwanza nilishtuka kidogo. Nilimtumbulia macho nabii. Kama tulivyofika na Lizi tusingekuta watu wengine waliofika mbele yetu wakiombewa. Ningesema yule hakuwa nabii bali ni tapeli moja hivi. Lakini tulikuta watu wengi na kila aliyeingia nabii alisikika kimwombea. Lakini pamoja na yote sasa kuingiza habari za kuoana tena, nilinyong'onyea sana. Bali aliniweza kwenye maneno ya kumshirikisha Muumba tu, kwamba aliagizwa na sauti yake isikilizwe. Wakati anasema hayo alikuwa akiongea kimamlaka zaidi. Yaani kama mtu aliyepatwa na hali fulani ya mambo ya kiroho. Akasimama na kunishika kichwani juu kabisa kwenye utosi. Akaanza kuniombea kwa sauti ya juu, akikemea vitu vyote ambavyo viliingizwa kwenye mwili wangu na yule muovu ibilisi au macho yenye husda ya binadamu wabaya. Sijui nini kilitokea, lakini nakumbuka nilipiga mwereka chini. Nilipokuja kushtuka nilijikuta nipo kitandani kwa nabii. Lakini yeye hakuwepo. Nilipotaka kuinuka ili nikae, mwili wangu uliishiwa nguvu kabisa. Nilikosa nguvu hata ya kuinua mkono mmoja. Mara nabii aliingia. Akanipa pole nyingi huku akiniambia, nilikuleta huku chumbani kwa sababu kuna mtu alikuja kutaka huduma. Kwa hiyo kumuhudumia huku wewe upo chini isingekuwa jambo jema. Ila ukweli ni kwamba umetokwa na mapepo 21. Akaendelea kuniambia, yamesema yenyewe kwamba yalikuwa 21. Halafu ulitapika hirizi nyekundu mbili. Akazidi kuniambia jambo ambalo limenishangaza sana, wewe mwenyewe kupitia mapepo yako umesema ulitoka na mwanaume kwa ahadi ya kukupatia kazi, lakini kazi hukuipata. Alipofika kwenye eneo hili la kulala na mwanaume, nilijua anamsema Mr. Kalamba na wala hakukuwa na mwingine. Pale pale nilijikuta nikirudiwa na nguvu zangu, mwili ulikuwa kawaida tena. Nikaweza hata kuinuka na kukaa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilimwamini kuwa ni kweli ni nabii, hasa kwa kuniambia taarifa za Mr. Kalamba. Nilianza mimi mwenyewe kumsimulia habari za Mr. Kalamba ambazo hata rafiki yangu Lizi sikutaka ajue. Habari zile nilizijua mimi, Mr. Kalamba na yule rafiki yangu aliyeniambia nipeleke vyeti ofisini kwa Mr. Kalamba. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.